Watoto wetu tunatakiwa kuwalea katika maadili. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Al-Allama As-Samaha Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Al-Mujaddid Al-Asri ametueleza juu ya swala zima la maadili, swala zima la kuimarisha maadili katika familia zetu. Leo kuna mmomonyoko mkubwa wa kimaadili. Wazazi hawajali kuwalea watoto katika tarbia njema. Tunazo taarifa kwamba baadhi ya watoto wale wadogo, wazazi leo hata hawafuatilii hali zao mashuleni. Wazazi hawafuatilii. Tumesikia kwamba kuna baadhi ya shule, Mzee Kafunya atakuwa anajua hivi, kuna baadhi ya shule watoto wanafanyiana mambo mabaya, lakini mzazi hana wakati wa kumkagua mtoto wake yuko salama. Hata kina mama, hili jambo lenu, hasa kina baba, hili jambo lenu. Ulezi sio wa baba tu au wa mama tu, ulezi ni wa baba na mama. Kwa kuna jambo hili tuliangalie sana la swala, na tumefundishwa na Uislamu kwamba tuwaamrishe watoto wetu kuswali wakifikisha miaka 7, na ikibidi kuwachapa kidogo watapofikisha miaka 10. Mtume aliposema adibu auladakum ala thalath khisali, waadabisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. La kwanza, hubu nabiyukum, kumpenda Mtume. Sio kumpenda tu kwa maana ya kusoma kasida, kumpenda kwa maana ya kuamrisha kuswali, kuamrisha wewe watoto wema, wewe wenye adabu, wenye nidhamu. Leo ukiangalia haumjui mtoto wala haumjui mkubwa. Ukitaka balaa mpige mtoto wa mtu. Yule mtoto kwanza yeye mwenyewe atakushikisha adabu. Kwa hiyo tutumie hadhara zetu hizi pia kukumbushana haya mambo muhimu sana ya swala. Lakini jambo la pili, kusoma. Watu wa tarika, amkeni, msome, tusome. Kuna hatari ya watu wa tarika kuto kusoma, hasa watu wapenzi wa maulidi. Hataki kusoma, tunataka kuabudu katika hali ya ujinga. Tutakuwa kama yule mmoja aliyochezewa na shetani. Yeye akaamini yule shetani ni Mungu. Alikuwa mfanya ibada mkubwa na matasbihi makubwa marefu, vilemba. Yuko katika halua yake, usiku akatokewa na mwanga, yeye akasema nuru hiyo. Ndani ya ule mwanga akasikia maneno anamwambia, pake pale ndani kwake kulikuwa kuna panya wengi sana. Ule mwanga ulipotokea akasikia sauti inamwambia, wewe umefanya kosa leo, umeua kiumbe cha Mungu, umeua panya leo. Sasa kafara yako ili Mungu akusamehe, na mimi ninayezungumza hapa ndio Mungu, ili nikusamehe, huyo panya lazima umtie mfukoni kwako kwenye kanzu mpaka atakapomalizikia ndani ya kanzu yako. Yule bwana kwa ucha Mungu na ameona nuru ile, na yuko chumbani peke yake, kwa ujinga alionao, akaona huyo ni Mungu, akachukua panya akamtia mfukoni. Siku ya kwanza, siku ya pili, panya anavimba. Akiingia msikitini kuswali, watu wanamwambaa, watu wameanza kumzuia, kutaka kumpiga mlangoni. Bwana vipi, mbona unanuka sana siku hizi? Saa acheni bwana, Mungu kanitokea, Mungu kaniambia nikae na huyu panya kwa muda wote. Kwa kuwa ni jahili, nikakubali kwamba yule ni Mungu. Hajui kama ndani ya Qur'ani kuna maneno Mungu anasema, ma kana libashari an yukallimahu Allah illa wahya bainahum au min warai hijab au yursila rasula. Sio Qur'ani imekuja hivyo? Sasa ni nani mpaka aseme kwamba yule aliyomtokea pale ni Mungu? Kilichomfikisha hapo nini? Ujinga. Kufanya ibada bila kusoma kuna matatizo yake. Sasa nawaomba wanatwarika, mahala popote mlipo, tusome, turudishe darasa za misikitini. Msidharau risala tujami, msidharau matinu safina tunaja, msidharau durarul bahia.
Msidharau Muqaddamatul Hadrami, mashekhe wakata, maimamu, rudisheni darasa za baada al-maghrib, za baada al-asri, za baada al-fajr, kusomesha Uislamu ndani ya risala, ndio kwenye Uislamu. Kwa hiyo hili nitaka niliseme pia hapa, tusome. Lakini nimalize kwa kusema tu kwamba mimi nawashukuru sana, nawashukuru sana kina mama wa Hidaya, walinialika tena kunipigia simu hasa, na mimi nikawaambia nina ratiba ndefu sitaweza kuhudhuria. Nikawasikia wamenyongeka, na mimi nikajisikia vibaya. Baada ya hapo nikasema ni vizuri nije nishirikiane nanyi, na namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika. Kwa maana hiyo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatie nguvu, Mwenyezi Mungu awaendeleze katika yale ambayo mnayo yafanya, Mungu ayaimarishe. Na nimepewa taarifa kwamba mna shida. Shida mlionayo ya kwanza, nimeambiwa mnataka kuchimba mahala pa kujihifadhi. Maana leo Uislamu wenyewe, alislamu nadhifu fatanadhafu, Uislamu unaanzia adabuni. Sasa nimeambiwa mna haja hiyo ya kuchimba choo, lakini pia nimeambiwa kuna shamba lenu mnalima na mnahitaji mbolea. Nilikuwa naongea na dada yangu mwaka huu tumetembea naye Biyombo binti Kabeke, yeye ameahidi kuwapeni shilingi 60,000 za kununua mbolea. Ameahidi kuwapeni pesa hizo 60,000 za kununua mbolea. Lakini pia kuna ule uchimbaji nimeambiwa wa choo, sijui mita moja ni 8,000, sijui 9,000, 10,000. Sasa kabla sijaendelea, naomba wenye uwezo wa kunipa 5,000, 10,000, mimi mwenyewe nitatoa 40,000. Sasa Haji Hussein wewe unatoa shilingi ngapi? Sio mpaka niwataje, kuna 1,000, 5,000 niletee hapa ili tukishuka hapa tuwaachie hao kina mama, kazi wanayoifanya mnaiona. 40,000 na Haji Hussein katoa 30, zinakuwa 70. Hapo wanakuwa wamepata mita 70 za kuchimba. Mwingine analipa shilingi ngapi? Mkwe naye amefungua nini? Majaliwa hapa kwenu, usituaibishe, toa fedha. Unatoka kuna dhahabu, kuna almasi, leta hela.
Tumswalie Mtume.
Jamani, sio mpaka niwatajeni, nawajua kwa majina. Nitawataja bure. Nimalize. Mpoto nimalize, ili nawachangishie. Asante. Na mkwe kaleta. Leta bwana. Asante. Majaliwa akatupa naye 10,000. Haipatikani. Majaliwa anasema ndogo hii. Kutoka kwanza tumuombe kina mama wale wa Msimba. Biyombo waliwaahidi jana 100,000. Naomba muende pale, Abdulaziz sogea pale. Kiongozi wa Msimba aende pale apokee. Hajatoa mwanzo naye ametoa 5,000. Abdul Masur, nenda kawaelezee itakavyokuwa. Hiyo hapa kama ishara. Kiongozi wa Msimba yuko wapi? Asimame. Tunafanya ishara kukabidhi hizo fedha. Watu wa picha mwende pale. Alafu wale mama zetu wa hapa, kuna zile 60,000 nilizoahidi na alizoahidi bibi pale.
Umeshakabidhiwa? Umeshakabidhiwa?
Mwende pale, mwenyekiti wenu ende pale akachukue.
Rudia tena bana, mrudishie bana. Rudishie bana. Tumeambiwa tuje tupige bana. Sawa.
Mwenyekiti na wewe nenda pale. Walikuja kusema maulidi, wametuachia hichi. Kwa hiyo nilikuwa nimepewa dakika 5 za ziada. Naam.
Mzee Kafunya na hata 20,000 Ijumaa.
Inshallah.
Mwingine nani mwingine atatoa fedha? Tumalizie kazi wanaoifanya, mnaiona juhudi, mnaiona kila mwaka wanasoma maulidi, na tukija hapa tunafurahika, tunapikiwa chakula, tena wanahangaika wenyewe. Sasa inatakiwa tuwasaidie, tuwaunge mkono, sio maneno tu, tuwaunge mkono. Kwa upande wetu sisi tumewawekea mwalimu hapa, tumeleta kijana wetu, na naomba wazee muwasaidie wakina mama na kumsaidia kijana aliokuja hapa. Wazee mko hapa, walindeni hawa vijana. Wakija hapa Ilagala afu wakawa wanaugua, hawajui hata wanaugua nini, wataanza kuogopa na tunaua dini. Kuugua ni mahala popote, lakini tuwaombee Mungu wazee wetu wa Ilagala, waombeeni Mungu wa watoto na wakina mama wasipate matatizo. Wapende kukaa Ilagala. Unajua haitoshi tu kula nungi zile, kafungwe, kuhe, hizo tunaliza, lakini wewe na afya pia. Kwa wazee mko hapa, tunawakabidhi watoto wetu hawa. Sisi tunawatoa kule markazi ya Saidi Mbili, tunawaleta huku kwenye miji yetu, kwenye vijiji vyetu, kwenye mitaa yetu. Lengo ni kwamba watoto hao wafundishe Qur'ani, wafundishe hadithi za Mtume, wafundishe sira, wafundishe fiqh, ili dini ya Mungu iweze kuendelea. Sasa tunaomba muombee Mungu wa watoto na muombee Mungu sana hawa kina mama. Baada ya kusema haya, mimi nawashukuruni